Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital? Bana, tuko hapa mitaa ya Twiga na Jangwani kuweza kuzungumza na baadhi ya wazee wa Yanga hapa kuelekea mchezo wa watani wa jadi kati ya mnyama Simba dhidi ya Yanga, ambaye Yanga atakuwa mwenyeji wa mchezo huo, mchezo utakaopigwa uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, majira ya saa 1:15 usiku. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, niko na mzee wangu hapa Ramadhani Kampira, kama unamkumbuka. Ramadhani Kampira, hongera.
Asante. Mambo anasemaje dada?
Tunashukuru Mungu, swaumu inakwenda.
Hapa Ramadhani hapa ndio alipozaliwa ndugu yangu. Kwa sababu kama babako alikuwa alhaji amekwenda mbele ya haki. Sasa sisi inabidi tufuate nyayo zetu. Au hivyo. Kwa hiyo ukukosea hapa Ramadhani ndio alipotengenezwa.
Sasa mzee wetu, wewe umecheza dabi ngapi mpaka sasa, kuanzia ulivyocheza na ulianza kucheza mwaka gani hadi sasa, umecheza dabi ngapi?
Unajua nikwambie, zamani Yanga na Simba kwa mwaka wanacheza mara moja. Sio kama sasa hivi. Kwa hiyo yani kukumbuka kwamba dabi Yambe ulicheza inakuwa ni tabu kidogo. Kwa sababu Simba na Yanga wanakutana mara moja kwa mwaka au saa nyingine ikapita. Sio sasa hivi mara kombe la mbuzi Yanga na Simba. Sijui kombe la madebe Yanga na Simba. Sijui kombe la nani Yanga na Simba. Hiyo hamna kitu kama hicho. Lakini zamani kwa kweli mechi ilikuwa inachezwa mara moja kwa moja. Mara moja. Mwaka huu ikichezwa Yanga na Simba haichezwi tena mpaka mwaka mmoja upite. Watu wanatetemeka. Ndio maana nikakupa mfano mmoja pale. Watu wanakaa juu ya miti, anafunga nadhiri, mtu anasema baba mimi siwezi kushuka huku mpaka Yanga ishinde. Mwingine alijitupa washaji, kuna kipindi watu walishajitumbukiza kwenye mapipa ya maji ya moto hivyo. Kwa hiyo nasema kwamba dabi tofauti, na kuna tofauti vile vile dabi zenyewe zilivyo. Kwa mfano dabi za sasa hivi na zamani. Zamani unacheza kwenye uwanja wa Taifa ule, ukianguka mbigili tupu zinakuuma. Una uwezo kuanguka. Lakini sasa hivi wenzetu akifunga goli na slide. Krrrr. Wanacheza katika mazingira mazuri, yani kama mpira ule umekuwa simplified, yani umerahisishwa. Kwa hiyo kitu kirahisishwa unajua kinakuwa hakina raha yake. Umeona bwana? Leo mimi chungwa poli, leo ukachukua chungwa ambalo limelimwa pamoja na limao. Lina test kweli?
Kama una kumbukumbu, labda umeshacheza dabi ngapi tangu kucheza kwako Yanga?
Moja, mbili, kitu kama hicho. Unajua kutokana na umri. Umeelewa cha kitu mwana? Kwa sababu mimi nimeingia hapa Yanga mwaka 76, 76 kitu kama hicho. Kwa sababu nilitokea shule ya msingi na wakati ule ndio Yanga ambayo imevunjika. Yanga imevunjika, imekuwa huku kuna Pani, huku kuna Yanga, umeelewa bwana? Kwa hiyo sisi tulikuwepo pale majanki vijana na wadogo wadogo tukitokea shule za msingi. Umeona bwana? Kwa hiyo hata hivyo wakati huo ndio nakwambia madabi yakawa yanapungua pungua kwa sababu Yanga ilikuwa bado ndio inajitengeneza. Umeona bwana? Kwa hiyo katika hali ndio hiyo kwamba
Hivi dabi za kipindi kile na sasa hivi ukiziangalia zilikuwaje kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja kwa mashabiki? Ilikuwaje amshaamsha zao?
bwana tofauti, kwa sababu siku ile watu, siku zile kwanza watu walikuwa wanacheza by heart, kwa moyo. Leo sasa fikiria leo mtu anatoka Yanga anaenda kucheza Simba na moyo wa timu huo. Anatoka Simba anakwenda Yanga, anatoka Yanga anakwenda Simba. Mchezaji huyo mmoja. Umeona bwana? Lakini zamani watu walikuwa na dabi ziko. Kwanza ukifungwa huwezi kutoka nje siku tatu siku nne, wiki ipite. Inakaa wiki nzima hujatoka nje. Tofauti na sasa hivi mtu anafunga ndio kwanza anakwenda zake disco, anakwenda disco kufanya nini? Kufunga nywele, kufanya nini? Lakini zamani sisi hutoki, huwezi kutoka. Huwezi kutoka ndani. Huwezi kutoka ndani. Unakaa wiki nzima. Ukitoka tu mpira vipi imefungwa si unarudi tena ndani. Umekuwa kama mwali vile rafiki yangu.
Nakumbuka labda dabi ipi ulifunga Simba?
Moja mara moja, lakini sio kama kwa ushindi, tulikuwa tumepigwa tayari kwa 3-1.
Kwa mwaka gani?
Du sabini na ngapi? 73. No. Kuanzia 76 mpaka 77 hiyo katikati hapo.
Kwa ligi kuu.
Ilikuwa sio ligi zamani, unajua ilikuwa hamna ligi. Zamani kama vile kombe la mbuzi. Huyu akishinda akifungwa anatoka anaingia huyu, anafungwa anatoka anaingia huyu. Umeelewa hicho kitu bana? Na tulikuwa na makombe, mashindano yalikuwa mengi kidogo, sio sana. Kwa mfano kulikuwa na kombe la jengo, kombe la Ufuma, yani walianzisha TFF hilo kombe. Operation Fufua Madeni ilikuwa linaitwa. Kwa kifupi ilikuwa inaitwa Ufuma. Alafu kulikuwa na kombe la jengo wakati huo siasa ilikuwa imechanganyika sana na mpira wakati huo. Kombe la jengo la CCM ilikuwa inachezwa. Alafu kulikuwa na kombe la CCM lenyewe. Umeona timu zinakutana labda Songea, labda Mwanza zinacheza. Umeona? Kwa hiyo hiyo dabi ambayo tunazungumza kwamba nimecheza nimeshinda, lakini halikuwa sound double goal kwa sababu kwa mmefungwa halina sauti. Bora lingekuwa hilo moja, lingekuwa hilo hilo angalau.
Ningewaka, ningeng'ara au vipi?
Unakumbuka kwenye mechi hiyo kitu gani hutokisahau?
Sijasahau kitu rafiki yangu, kwa sababu nilikuwa janki wakati huo. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kiko vizuri. Umeona bwana. Sasa baadaye kabisa ndio ilivyokaja sisi tukawa watoto wadogo wadogo katika timu. Kina Kitwana Manara, kina nani wale baada ya kwenda Japani kule wengine wakaamua kurudi. Kwa hiyo kwa shirikiano tukawa tunatengeneza timu.
Unakumbuka kikosi cha kipindi hiko kilikuwaje?
Kwa mfano enzi yetu ya intake yangu mimi alikuwepo mtu anaitwa Bernard Madale, alikuwepo mtu alikuwa anaitwa Isega Isindani goalkeeper au magolkipa, Isega Isindani, Bernard Madale magolkipa. Alafu alikuwepo watu wengine kina Shaban Katwila alikuwepo, kina Yanga Bwango alikuwepo, kina Ayub Shaban Mkinde alikuwepo, kina Sam Kampambe alikuwepo, kina Hussein Makonde, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Hussein Makonde Mujos, kina Charles Kilinda, kina Charles Yese, kina Charles Alberto, umeona bwana. Walikuwepo hao wachezaji hao. Na wote ni mahiri walikuwepo, lakini bahati mbaya wengine wametangulia mbele ya haki.
Na kwa wakati huo unakumbuka ni beki gani alikuwa mgumu sana?
Zamani mabeki wote wa huu wagumu rafiki yangu. Zamani sio mchezo, hamna beki line zamani. Si kama hivi mtu beki kavaa kafunga eleni. Beki wakati afungi eleni kule. We acha. Sio mchezo. Sasa hivi unaona mtu anakwenda kucheza mpira kafunga eleni, kasuka nywele sijui nini nini. Zamani hamna hiyo ndugu yangu. Umeona bwana. Kwa hiyo kulikuwa hamna beki rahisi kusema kweli.
Unakionaje kiwango cha Clement Mzize ligi kuu tangu apandishwe kutoka kwenye timu ya kikosi cha Yanga ya vijana mpaka kuja kwenye kiwango Yanga yenyewe?
Yule wala ulizi maana hivyo utakuwa kama unauliza kilemba Pemba. Mtu anafunga bwana, si uko vizuri. Na striker yake kufunga. Funga ndio unapata chati, unaona bwana. Kwa hiyo Mzize hata kama hafanyi vizuri lakini anafanya vizuri kwa sababu anawavalisha watu majani mchaka mchaka au vipi? Anashinda, nimeelewa. Kwa hiyo Mzize kiwango chake sio kibaya, kizuri. Aongeze bidii mtoto, asijaze sifa sana. Acheze vizuri. Yaani mimi namtegemea yule labda atafunga kiwango cha Mohamed Hussein. Na wasiwasi huo. Umeona bwana. Kwa hiyo ajitahidi yani.
Kiwango chake kimekuwa kikipasua mpaka Afrika. Timu kama Wydad zinakuja kuleta ofa Yanga kuja kumtaka Mzize. Labda pengine ni wakati sahihi wa yeye kuondoka Yanga.
Yeye ataangalia mwenye maisha yake. Na yeye ataangalia maisha yake yeye mwenyewe kama yeye, alafu ataangalia kwamba kwa maslahi yake binafsi. Umeelewa hicho kitu? Kwa sababu alicheza mpira ili apate maisha mazuri au vipi? Sasa kama watu wanamletea maisha mazuri inakuwaje? Ila sisi Yanga unajua tunakuwa hatuwezi kukubali aondoke kwa sababu tunajua anatupa starehe hapa, sio? Umeelewa? Lakini pia ataangalia maoni yake. Mbona kina Mayele ameondoka? Kina Msuva ameondoka au vipi? Kwa hiyo na yeye akiona vipi aanze tu akaangalia maisha yake. Umeona bwana? Umeelewa vizuri?
Mimi nimekuelewa vizuri. Sawa. Yanga inaenda tena kwenye mchezo wa pili, lakini mchezo wa kwanza wakiwa ugenini walipata ushindi wa goli 1-0 na kuondoka na pointi 3. Mechi ya unaitazama kwa namna gani na unaiona nafasi ya Yanga kushinda kwenye mchezo huo?
Unajua nikwambie Simba na Yanga hazina, Simba na Yanga matokeo yake ni kiwanjani. Huwezi kutoka na matokeo. Kutoka na matokeo kosa. Kwa hiyo Simba na Yanga nikwambie kwamba matokeo ni uwanjani. Huwezi kutoka na matokeo yake, utafeli. Umeelewa bwana? Kwa sababu nikwambie mwaka 98, 98 sijui 88 Yanga ilikuwa Simba inataka kushuka daraja. Umeona ikaifunga Yanga nzuri goli 2-1. Goli anafunga Makelele, goli anafunga nani huyu mtu mmoja fullback nani Mavumbi Omari. Yanga ilikuwa yani Yanga iko fit lakini Simba ilikuwa mbovu. Simba anasema ifungo. Kwa hiyo Yanga mbovu inaweza kuifunga Simba nzuri. Simba nzuri inaweza ikafungwa na Yanga mbovu. Kwa hiyo ndio ilivyo. Lakini ukweli unabaki pale kwamba sasa hivi kwa sababu Yanga tukiangalia tathmini ya mwisho Yanga alikuwa ameshinda, si ndio bwana? Kwa hiyo usiende na matokeo sasa mfukoni kwamba mechi iliyopita tulishinda basi safari uende hivi. Hapana. Simba na Yanga watu wapambane tu groundini wapate matokeo.
Baada ya kutangazwa sasa mwamuzi Ahmed Arajiga, wewe kwanza ulifikiriaje, na pengine labda kwa uzoefu alioupata kwenye mechi za dabi unamuona mwamuzi akienda kuchezesha mechi ya namna gani?
Mimi nasema swala la waamuzi bwana, mpira unaamuliwa na wachezaji wenyewe. Mwamuzi pale msimamizi tu. Umeona bwana? Wewe unafikiri upige goli 7 goli 6 mwamuzi atakataa?
Inawezekana kuna makosa ya waamuzi yamekuwa akijitokeza mara kwa mara.
Kawaida kama binadamu kusema kweli, mimi siwalaumu sana waamuzi. Waamuzi wakikosea ni kitu cha bahati mbaya. Umeona, kwa sababu yeye ni kazi yake. Anataka afanye vizuri apate mafanikio. Umeona bwana, hawezi kujaribia kazi yake kusema kweli. Lakini sasa mtu sasa ukichukulia vingine ndio tofauti hiyo. Lakini mimi nasema Arajiga ni mwamuzi mzuri, experience. Nafikiri ataitendea haki mechi. Umeelewa vizuri?
Lakini Yanga ni kama wameisusa hii mechi, sioni amsha amsha, ni kwa sababu ya Ramadhani pengine imechangia
Na hiyo lazima, kwa sababu na wachezaji wengi wa Yanga unajua wengi wa Waislamu. Bwana. Wengi wa Yanga wengi ni Waislamu.
nje sasa kwa mashabiki.
Mashabiki nao wengine wanaojua kama nilivyokuambia mimi. Mpaka filimbi ya mwisho ndio ukashangilia. Umeelewa bwana? Maana unaweza ukashangilia mwana mtoto hajazaliwa, rafiki yangu, si matatizo. Unakusanya minepi tu mipampas, mtoto azaliwe si tatizo hilo.
Kwa hiyo kesho natabiri Yanga anashinda au matokeo?
Hata sasa hivi ukimchukua mtoto mdogo ukimuuliza Yanga na Simba nani anashinda, atakwambia Yanga anashinda. Anaangalia matokeo ya nyuma. Simba kishapigwa mara 4. Umeona bwana? Sasa atashinda kupigwa mara 5. Umeelewa? Kwa hiyo nasema kwamba lakini yote kwa yote tumwachie dakika 90.